Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji.
Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum, anaelekeza katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Anauliza, kwa kuwa barabara kuu kwenda mikoani zina foleni na tukiangalia barabara hizo zinatumika na magari mengi ya mizigo ambayo mara nyingi huwa ni chanzo cha ajali na Watanzania wengi hupoteza maisha. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha ajali hizo zinapungua? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni.
Mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
No, zima mic yako Mheshimiwa muuliza swali. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyowahi kujibiwa katika swali la msingi namba 13, 74, 75 na 167 katika mikutano mbalimbali ya Bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zipo sababu nyingi za vyanzo vya ajali za barabarani nchini. Utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa sababu hizo zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Sababu za kibinadamu kama vile ulevi na uzembe zinazochangia asilimia 76 ya ajali zote, ubovu wa vyombo vya usafiri zikiwemo hitilafu za kiufundi na mfumo wa umeme wa magari unaochangia asilimia 16. Aidha, mazingira ya barabara yaani ubovu, ufinyu na usanifu mbaya wa barabara zetu unachangia asilimia 7 tu. Ni dhahiri kuwa suala la msongamano wa magari ambalo linahusiana zaidi na mazingira ya barabara linachangia kiasi kidogo cha ajali ikilinganishwa na sababu zingine nilizozitaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la ajali nchini ni tatizo ambalo kutokana na madhara yake kwa umma, serikali itaendelea kukabiliana nalo kwa nguvu zote. Kwa kuzingatia hali hii, Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani likishirikiana na wadau wengine wa usalama barabarani limechukua hatua zifuatazo. Moja, kusimamia kwa karibu mifumo ya sheria ikiwemo utaratibu mpya wa malipo ya papo kwa papo kwa njia ya kielektroniki ulioanzishwa hivi karibuni katika jiji la Dar es Salaam na baadaye kutumika kwa nchi nzima. Mbili, kunyang'anya leseni za madereva wazembe wanaojirudia kutenda makosa ya usalama barabarani ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha mahakamani pindi wanaposababisha ajali. Na tatu, kuwafukuza na au kuwabadilisha kazi askari wa usalama barabarani wanaotuhumiwa kujihusisha katika vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikichochea ongezeko la ajali barabarani. Na mwisho nne ni kutoa elimu na namba za simu za viongozi wa kikosi cha usalama barabarani kwa wananchi ili wafahamu haki zao wanapokuwa abiria au watumiaji wa barabara na kutoa taarifa wanapotendewa isivyo halali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kupitia bunge lako tukufu kuagiza madereva na watumiaji wengine wa barabara kote nchini kuzingatia sheria za usalama barabarani na kutoa taarifa za dereva, askari au mtu yote anayekiuka sheria za barabarani au taratibu za kazi kwa makusudi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Jibu refu limetulia muda wetu. Mheshimiwa mwenye Mtumu.
Asante mwenyekiti. Nashukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri ambayo aliyonipatia. Lakini naomba kuuliza swala langu la nyongeza. Kwa kuwa serikali imejipanga vyema ujenzi wa barabara hizo, je, serikali ina mpango gani wa kuweza kupanua zaidi barabara hizo ili ajali zisitokee?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Upanuzi wa barabara unaosababisha ajali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, upanuzi wa barabara unaenda sambamba na budget. Nadhani serikali ina mipango mizuri na imefanya kazi kubwa ya kuimarisha mitandao ya barabara nchini, na sasa hivi pia nimesikia kuna mradi ambao wa upanuzi wa barabara ambao inatokezea Dar es Salaam kuja kupitia Chalinze na mbele zaidi. Kwa hiyo ni mipango ambayo inaendelea kufanyika hatua kwa hatua kadri ya fedha uwezo wa serikali unavyoruhusu.
Asante.